Habari mpenzi mtazamaji, karibu Musa Online TV. Kwa jina naitwa Musa Maganga na karibu kwenye kipindi changu cha afya. Leo tutaangalia kuhusu chanjo za kujikinga na ugonjwa wa corona. Tanzania tumeshapata chanjo ambazo tayari zimeshaingia nchini kwetu. Chanjo ambazo tumepata ni aina tatu. Chanjo ya kwanza ni inaitwa Johnson Johnson. Chanjo ya pili inaitwa Sinopharm. Chanjo ya tatu inaitwa Pfizer. Hizi ndizo aina tatu za chanjo ambazo tumeshakwisha pokea hapa nchini kwetu na zimeshaanza kutumika kwa watu. Chanjo hizi uimara wake, Johnson Johnson ina uwezo wa kukabiliana na virusi vya ugonjwa wa corona kwa asilimia 66. Sinopharm ina asilimia 89 za kukabiliana na ugonjwa wa corona, virusi vya corona, na asilimia 79 kwa Pfizer. Hizi chanjo zinatolewa kuanzia miaka 18 na zaidi, lakini serikali mara ya kwanza wakati inatoa Johnson Johnson ilijikita kwa kuanzia miaka 18 hasa wazee, lakini pia ikajikita kwa watu wanaosumbuliwa na magonjwa ya muda mrefu, yani magonjwa sugu kama vile kisukari, presha, maambukizi ya virusi vya ukimwi na vitu vingine. Lakini pia Johnson Johnson inatolewa mara moja, ni dozi ambayo inatolewa mara moja ambayo ni ya 0.5 ml na mtu anachanjwa katika bega la kushoto ndani ya misuli. Sinopharm inatolewa dozi yake mara mbili, siku ya kwanza pale unapopata na dozi ya pili baada ya siku 21 hadi 28, inatolewa bega la kushoto ndani ya misuli. Dozi ya tatu ya chanjo ya tatu Pfizer yenyewe na yenyewe inatolewa mara mbili, siku ya kwanza pale mtu anapopata na siku ya pili ni pale ambapo mtu amemaliza siku 21 hadi 28. Kwa hiyo unaona kabisa ni kama Sinopharm, lakini dozi ya Sinopharm inatolewa 0.5 ml, lakini Sinopharm Pfizer inatolewa kwa 0.3 ml. Ni umri upi ni sahihi? Zote kuanzia miaka 18. Tofauti unakuja kwamba Sinopharm na Pfizer anaweza akapatiwa mama mjamzito na mama anayenyonyesha, lakini Johnson Johnson hauwezi ukampatia mama anayenyonyesha na mama ambaye ni mjamzito. Huo ndio utofauti wa hizi chanjo, lakini ni salama na nakusihi kwa yule ambao bado hajapata, bora upate, kwa sababu kuna utofauti mkubwa kati ya yule mtu ambaye hajapata kinga ya kujikinga na kinga dhidi ya ugonjwa huu wa corona na mtu ambao amepata. Ikitokea wote mkapata mkaambukizwa, ni kuna risk, yani kuna uwezekano mkubwa wa yule mtu ambao hakupata chanjo ikampelekea ule ugonjwa ukamuua, lakini kuliko yani ule uponaji wao unatofautiana kuliko yule mtu ambao ameshapata kinga. Huyu tunasema uponaji wake unaweza ukawa ni wa haraka kuliko yule mtu ambaye hajapata. Kwa mimi nakushauri ukapate chanjo. Lakini pia kuna utofauti wake hata namna ya uishiji wa ile chanjo, ukaaji wa muda mrefu. Ukiangalia Sinopharm inakaa zaidi ya miezi 24, sasa na miaka 2, lakini Pfizer yenyewe ni siku 30 inatakiwa uitupe, yani ina muda wake wa kukaa unakuwa wa ubora unakuwa umeisha. Ikikaa tu ndani ya mwezi mmoja siku 30, ubora wake unafanyaje? Unakuwa umeisha. Lakini pia chupa moja ya Pfizer ina dozi za watu 6 ambazo ukishaifungua tu unatakiwa itumie ndani ya masaa 6, kwa sababu ikizidi pale inatakiwa uimwage, ubora unakuwa umepungua. Lakini hivyo hivyo kwa Kwa hivyo hivyo kwa Sinopharm, kwa no, kwa Johnson Johnson. Lakini Sinopharm yenyewe ni dozi moja tu. Mtu anachanjwa dozi mbili, lakini yenyewe kichupa chake kina dozi moja, lakini Pfizer yenyewe ina dozi 6 kile kichupa, na Johnson Johnson ina dozi 5 kile kichupa kimoja. Kwa kuna vitu nadhani utakuwa umenipata japo kwa uchache. Naomba leo niishie hapo. Katika kipindi kinachofuata tutakuja tuzungumzie vitu vingine au ni chanjo ambazo zitakuwa zimeongezeka, ambazo zitakuwa tena tutakuwa ambazo tutapokea hapa Tanzania. Lakini pia nikukumbushe kuna mauzi madogo madogo ya hizi chanjo. Kitu mauzi ambayo ni common nimeona na mara nyingi yanatokea kwa watu ni kichwa kuuma. Mtu anaweza mwingine akapata kizunguzungu, mwingine anaweza akawa anasikia maumivu ya viungo. Hizi ni mauzi madogo madogo baada ya mtu kupata chanjo anaweza ikatokea. Mwingine anaweza akawa anachoka sana. Unaona, hizo zote ni mauzi madogo madogo. Pindi utakapotokea labda mfano kichwa kuuma, unaweza ukatumia tu Panadol na maisha yakaendelea. Ni antipain yoyote na au dawa yoyote ya maumivu inaweza ikatumika na isiwe na shida. Nakumbuka chanjo hii haiingiliani na dawa yoyote ile, isipokuwa kama mtu amepata allergy, anaphylactic shock, kwamba mtu umempa chanjo lakini ikamletea shida, hiyo ndo tunasema huyo anakuwa na tatizo na ile chanjo. Mimi kwa leo naomba niishie hapo. Kama nilivyowaambia, kama huja subscribe tafadhali naomba subscribe ili upate taarifa au elimu mbalimbali kuhusu masuala ya afya. Asante sana.